Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kupata nafasi ya kuchangia hoja hii muhimu sana. Lakini nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba muda kama huu mwaka 21 nilikuwa bungeni, 22 nilikuwepo, 23 nipo, na kwa hiyo nimeshuhudia kaguzi hizi zikifanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti, na ningependa sana kupata taarifa mimi na wabunge wenzetu kwamba ukaguzi ukifanyika na ikaonyesha kuna mtu ni mhalifu wa eneo fulani, ni hatua gani zinachukuliwa, au tunachukua ripoti tunatunza miaka 3, 4, 5, 10 kama kawaida. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpongeze Mheshimiwa Rais Mama Samia, mama wa taifa, kwamba ameongeza nguvu ya serikali kumteua Mheshimiwa Doto Biteko, naibu waziri mkuu, kufanya kazi ya kusaidia serikali. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu amefanya kazi kubwa sana na nzuri sana yanapoenda katika mikoa na majimbo yetu kufanya ukaguzi na kuainisha wabadhirifu na mara nyingi kuchukua hatua katika eneo hili. Lakini Mheshimiwa Rais amemteua pia Mheshimiwa Mchengerwa. Nimefurahi kazi imeanza kwa kasi kwa kuwajibisha watu ambao wanavuja fedha katika halmashauri. Na Mheshimiwa Rais ameunda kamati ambayo ilipitia Wizara ya Mambo ya Nje na Mashirika ya Afrika Mashariki na kumuonyesha namna ambavyo kuna uozo na upendeleo katika ajira maeneo mbalimbali. Namuomba Mheshimiwa Rais kamati ile isiishie pale, iende kachunguze Wizara ya Mambo ya Ndani, iende kachunguze ofisi ya Rais TAMISEMI, iende kuangalia marasi, iangalie marasi, iangalie madedi na madisi, kweli wana uwezo kufanya kazi waliopewa na kama wanamsaidia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niombe waheshimiwa waziri wakitaka kutoa taarifa tunapochangia ripoti hii waangalie maswali ambayo wanaulizwa katika bunge hili. Mbunge anatoa mishipa hapa, anaomba apelekewe milioni 50 kujenga zahanati. Wewe unatuambia kuna mtumishi mmoja wa umma Mtanzania mwenzetu amekula mabilioni, anatembea na mavx mtaani na bado tunampigia makofi. Naomba hili waheshimiwa waziri mliangalie sana tunapochangia hoja hii. Mkaguzi mkuu wa serikali ni daktari, ameenda amechunguza taarifa, amekuambia hapa kuna wizi. Alafu wewe unaambiwa unaumwa malaria, unasema hapana, mimi siumwi. Hii sio sawa. Sio sawa hata kidogo. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kasi ya Mheshimiwa Rais kutafuta fedha ni kubwa sana. Lakini bahati mbaya kasi ya kuiba fedha za umma imekuwa kubwa sana vile vile. Maana yake ni kwamba unachota maji unaweka kwenye mkono wako wa kushoto, alafu huko kibaka mwingine anatoboa lile pakacha, maji yanavuja. Kwa mwisho wa siku hautajaza hilo pipa. Naomba waheshimiwa wabunge, tena wengi hapo ni wa Chama cha Mapinduzi, karibu wote hapo. Kama kuna waziri ataondolewa pale kwa uzembe, ataingia kada wa Chama cha Mapinduzi mwingine. Kama kuna mtumishi mwingine atawajibishwa, atakayeingia kwenye nafasi hiyo ni Mtanzania mwenzetu. Hili bunge linasubiriwa na Watanzania kwamba mnamsaidia Mheshimiwa Rais, mnawasemea Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imetoa mapendekezo. Kamati hii imetoa mapendekezo mazuri, lakini yamepungukiwa uzito. Mimi nilitarajia watuambie hapa baada ya ripoti ya CAG wangapi wamefungwa kwa wizi wa umma. Baada ya ripoti hiyo watuambie wangapi wamefukuzwa kazi. Baada ya ripoti hiyo tuambie wangapi wametapika fedha wa Tanzania maskini ambazo wamekula, na wangapi ambao wana kesi mahakamani mpaka tunapozungumza hapa leo. Hii taarifa hatujapewa. Mwenyekiti, ingependeza tupewe hiyo taarifa. Lakini waheshimiwa bunge, mkumbuke tunazungumza mabilioni ya fedha yameibiwa, lakini watendaji wa vijiji hawana hata baiskeli nchi hii. Watendaji wa kata hawana hata pikipiki, na pikipiki walizopewa hawana spare, hawana mafuta. Wataratibu wa elimu wa kata nchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanatembea kwa miguu kukagua elimu. Sasa hivi wanafanya mitihani ya form 2, wanaenda mvua zinanyesha, wananyeshewa wakitembea kwa miguu, hawana hata kirikuli ya kuwapeleka. Lakini wako watu wamevimbiwa fedha za Tanzania, wao wanapigiwa makofi na wabunge tuwashangilie. Hii haikubaliki, hii haikubaliki, na hatuwezi kuunga mkono uzembe, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini lazima mfahamu, waheshimiwa wabunge, kwamba katika majimbo yetu tuna watoto wanakaa chini nchi hii hawana madawati. Kuna walimu hawana nyumba za kuishi. Kuna walimu wetu wanadai madai mbalimbali. Tunataka posho ziongezeke. Vijana wetu wako mtaani, tungepata fedha ikafanya kazi vizuri, maana yake serikali ingeajiri vijana wa Tanzania waliosomeshwa na wachungaji, wakulima, wafugaji na wako mtaani, kwa sababu serikali ina fedha nyingi ya kuajiri watu hao.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mjadala huu tutawaomba wenzetu waliofanya uzembe katika maeneo mbalimbali, na mimi na mapendekezo ambayo sio laini sana. Nchi kama Korea kuna mpaka watu wananyongwa kwa makosa kama haya. Sasa ningependekeza wale wote ambao imethibitika pasipo shaka kwamba wamekula fedha za Watanzania, na waheshimiwa wabunge wa CCM, uchaguzi ni mwaka kesho, serikali za mitaa 2025. Nimesoma mitandao. Mheshimiwa Rais tumsaidie na ubunge tufanye maamuzi hapa. Wale wote walioiba bila kuwaonea, hawa watu wanyongwe kwenye nchi hii watoke. Tubaki na watu wema katika taifa hili. Wale watu wote ambao wameonekana ni wazembe na wana nafasi katika umma, hawa wafukuzwe kazi zao wakani.
Taarifa.
Lakini mkumbuke, there is no gain without pain.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Lazima tuwe na sindano. Kama unaumwa malaria, utachoma chloroquine ili upone chapo ni jungu.
Mheshimiwa Mwita, kuna taarifa. Mheshimiwa Mwita, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Maganga.
Asante mwenyekiti, nataka nimpe taarifa mzungumzaji anayeendelea kuongea. Kwanza viongozi wote serikali wanaofuatilia mdahalo huu, mimi toka mwaka jana nilisema bila kupitisha sheria ya kunyongwa watu wizi hatuwezi kumaliza. Kwa hiyo naungana naye kabisa kwenye sheria ya kunyongwa. Sisi ni wabunge, tupitishe hiyo sheria ili kusudi tumalize biashara hii. Asante sana mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika michango mizuri ya Mheshimiwa Maganga ni pamoja na taarifa ile ambayo amenipa, naipokea kwa mikono miwili.
Mheshimiwa Waitara, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshapokea kabla hajamaliza kuongea. Waheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa,
Taarifa mwenyekiti, taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Waitara, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Anatropia.
Nataka nimpe taarifa kwamba hii ripoti uliyoiona hapa ni roughly chini ya 20% ya taasisi zote na taasisi za serikali kuu. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona ni wangapi watanyongwa katika hii nchi.
Mheshimiwa Waitara, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea ripoti taarifa yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, maneno yangu leo hayafanani na suti niliyovaa. Naomba niseme hivyo. Sina maneno mazuri zaidi ya hayo. Nachopendekeza kwa waheshimiwa wabunge ni kwamba tumekuwa tunajadili mambo ya msingi katika bunge hili. Lazima tujue Watanzania wengi wapo nje, sisi tunawawakilisha. Bunge likiahirishwa tarehe 10 Ijumaa ijayo, kila mbunge ataenda jimboni kwake. Mnaweza mkaona kiwango cha umaskini wa watu wetu ambao wanashindwa kupeleka watoto shule kwa sababu hawana uwezo wa kuwalipia watoto wale. Wanakuja kwa ubunge tuwasaidie hata mpaka sare, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini wako watu ambao kwanza, mwenyekiti, tukiwanyonga hawa hatujawaonea, itakuwa ni haki yao, kwa sababu katika utumishi wa umma, ukiacha sisi wabunge na waheshimiwa mawaziri ambao wanaweza kuwa waziri kwenye sekta ambayo ya kusomea, watumishi wote wa umma wamesomeshwa na Watanzania, wana vyeti. Ukiwaambia walete CV wanakujazia mezani mpaka huwezi kuonekana kwa mbele. Maana yake hawa wanafanya makusudi na wanaiba kitaalamu. Uzembe ulipo sisi ni sisi wabunge, kwamba mtu ameshaiba, ripoti ipo, taarifa ziko mezani, vyombo vipo, hawajibishwi. Hivi nyewe waheshimiwa wa Tanzania na viongozi wenye dhamana, mnawafundisha nini watoto wetu? Kwamba wakuu wakijua kwamba wewe hatukiiba utahamishwa kutoka wizara hii kwenda wizara hii, kutoka kitengo hiki kwenda kitengo hiki, na hakuna uwajibikaji. Nendeni mjifunze wenzetu walioendelea.
Mwongozo.
Unafanya makosa ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mwongozo.
Na Mheshimiwa Filipo ni muhimu sana. Waheshimiwa wabunge wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, la kwanza nataka niwaambie kwamba hii dhamana tumepewa ni kubwa sana, na chama hiki ndicho ambacho kimesaidia Watanzania kuleta maneno mpaka hapa tulipo. Sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi, na tumefuatilia mabunge yaliyopita, sisi ndio wenye dhamana. Serikali ya kwetu, hawa watu ni wa kwetu, tukiwawajibisha sisi ni sisi wenyewe. Msisubiri kuja kuambiwa, chukueni hatua, na hatua ni sasa. Na mwenyekiti, mimi napendekeza kama tutakuwa tunafanya ukaguzi, tunampa fedha CAG na magari, anazunguka, kamati zinakaa, tunalipa posho, ripoti inakuja makablasha ya kujaza makabati, tunaacha eti mwakani tena tunatoa ripoti kama hii. Mimi hiyo ikija mwakani, kama nitakuwepo, Mungu akinipa uhai, siwezi kuchangia tena.
Asante sana Mheshimiwa Waitara,
Tunataka tuone hatua zinachukuliwa kwa watu ambao wanamkwamisha Mheshimiwa Rais.
Asante
Mama anatafuta fedha, anajaza kikapu, wako vibaka fulani hivi wanakula hela. Alafu tuwachekee.
Asante sana Mheshimiwa Waitara, muda wako umeisha, tunashukuru.
Mwenyekiti, hii haikubaliki. Haikubaliki mwenyekiti.